Or you tried committing suicide?
Yes.
How old are you?
Right now niko tuseme 25 na turn 26.
Why are you unsuccessful in committing suicide? You're not that creative.
I tried. This one nilijua inaenda kuwork. It's just that I could say response ilikuwa haraka. Ama maybe God's plan, I don't know.
Please take me through the reason. Wacha tuanze na the first time yenye ulijaribu kucommit suicide.
The first time I was young, haiko clear, but I took a lot of pills. The second time pia I was young.
Reason.
I was raped. I was raped when I was young. I was 4 years, up around nilikuwa middle class.
4.
Yes, na my step brother.
Punchline. 4 years, that's not even class 1.
The first time, no, nilikuwa mdogo, nilikuwa mdogo. Nilikuwa nursery, ile unasemanga baby class, middle class, alafu ndo unaenda final class according to enzi zetu. Yeah, so nilikuwa naishi na my step family except my biological dad na my stepmother and step siblings. Around middle class, I remember this my step brother kaniambia anataka kunionyesha kitu. So kuniambia, then the first time, yeah, tukiwa kwa nyumba, sasa tuko kwa nyumba tu ni mimi na yeye peke yetu.
Mkiwa kwa nyumba.
Akaniambia nitoe nguo nini nini. So unajua ukiwa mdogo, then alilay on me.
How old was he?
Tumeshindana na, how old is it? Tumeshindana na I think 7 or 8 years. He's just old. He lay with me, but for the first time, like hiyo time there was no blood, there was nothing. So
Ebu hold on. Ukatoa nguo. Ebu, take me through the process.
venye nilitoa nguo, then he lay on me, akakam. Na remember kuna sikuwa najua then inaitwa kukam, but alitoa substances kwake, but for me I didn't have any pain, no cut, no anything. So nikigrow ndo maybe
There was penetration.
ndo naweza sema there was no penetration. Now growing up ndo nimekuja kuona there was no penetration hiyo mara ya kwanza, juu there was no blood, no anything, but alikam
How did you know he did?
juu there was white substance. So unajua hiyo ni knowledge nimekuja kujua venye nishakuwa mtu mkubwa, but there was white substance ilitoka kwa dick yake. Then after that he told me nisiambie mtu yoyote, if I tell someone atanipiga ama ataambia mama yake nimefanya kitu. So mama yake alikuwanga anapenda kunipiga tu, ile tu ananipiga tu, hata saa zingine nimefanya kitu, yeye saa zingine nimefanya makosa, but venye utapigwa, yani it was just a no. So hii kitu ikaendelea for some time. I can't say like exactly how long, but sikumbuki vizuri. Like sasa ndo kuna day
So when you were 4 years, he did this more than once.
more than once, because it's something ilifanyika from like nikiwa hivyo mdogo, hiyo middle class, until I was in class 6.
Weekly, daily, monthly, yearly?
Yeye akijisikia tu time yoyote, hata ikuwa hata in a day anaweza enda hata more than twice. Yeye bora tu hakuna mtu na like he feels like he's going to have it. Nikifanya makosa na sasa ndio asinishtaki, he will do that. Unajua makosa za
Was there any penetration during this?
hiyo ya kwanza sasa there was no, but sasa as vitu zina progress now kuna time sasa alini penetrate and now I noticed nilikuwa na damu, feel pain.
How old were you when the penetration happened?
Hii bado tu niko hiyo middle class, but sasa ni katikati ya like isha songa. I just say like he has already had it mara mingi, but hapo tu. So hiyo siku nikaenda washroom, and I went to the washroom after kufeel hiyo pain, nikiangalia hivi nikijipanguza na tissue ndo nika notice like kuna damu. So si nikaenda nikamwambia nimenotice niko na damu. Akaniambia ati damu wapi? Then nikamwambia huku chini. Sasa akaniambia ati nataka kuona, akaona. Then akaanza kuniambia like usiambie mtu yoyote, ukiambia mtu yoyote nitaua mama yako. So before I go to school, ile sasa yeye ndo alikuwa ananiamsha, juu yeye ndo alikuwa na simu then. So alarm ikilia ile akiniamsha, he'd make me like sleep with him, he'll rape me. Alafu ndio sasa niende shule. Ananiambia, ananirape, ananiambia niende nioge, nikishaoga I prepare breakfast, naenda shule. So
Hold on. When he's doing this, the other people in the house.
hakuna watu. Sasa nakwambia like hiyo time hakuna watu. Yaani hao watu wakubwa, wewe unaelewa tu venye kimatajiri watu wanaishi.
In the morning, there are no people in your house.
Yaani saa zingine unapata maybe babangu hayuko, huyo stepmother pia hayuko, au siblings wangu wengine sasa tunajua ni watu wakubwa wameishiishi wao, like wameishi sasa tu, watoto ilikuwanga tu ni mimi na yeye sasa.
Alikuwa anakupiga.
Chama kama he used to beat me hadi alikuwanga ananisteam mkono, alikuwanga ananichoma. So ile akuchomi, ile akikuchoma, unajua akikuchoma na maji moto, si alama itabaki na babangu atauliza what happened to me. So ndio alama isibaki, ananisteam. Then kettle inachemka hivi nini, ananiwekelea mkono, ananisteam. So saa zingine unapata maybe nimeenda hivyo shule, nikirudi jioni tena baadaye anataka kulala na mimi. Nikimwambia anisaidie homework, ananiambia ndo nikufanyie homework ama nikusaidie kufanya homework, lazima utafanya venye nataka. Alafu sasa Time zilikuwanga mbaya kabisa ni time yenye tuseme wazazi wamerudi ama maybe mzazi amerudi, alafu sasa hiyo period hajapata chance vizuri na wewe, when these people will toka tena, sijui alikuwanga analipisha hadi hizo time zenye sasa time zenye hakuwahi pata.
Ukisema kulipisha inamaanisha he was more vigorous ama he would do it a number of times.
A number of times na hakuwa anajali, ilikuwa number of times.
Approximately how many times in a day?
Huwezi sema zingine zinaenda tatu, zingine zinaenda nne.
Nange climax the
Yes, wana climb
inside of you or outside?
nje, alikuwanga anafanya nje bado nikiwa mdogo mdogo, alikuwa anafanya nje, alikuwa anamwaga nje na he used to go to school, but sasa si hatukuwa tunaenda pamoja.
Yeye hakuwa anaenda shule. Ilifika point gani ndio uka contemplate kujiua?
Sasa si hii imeendelea until now nimefika class 6. Sasa tukifunzwa, tulikuwa tunafunzwa puberty na my science teacher, alikuwa anaitwa Madam Oluoch. So akitufunza nini nini, si ndio hapo vitu zimeanza kunidonia, like whatever this guy has been doing to me is wrong. So nakumbuka hiyo siku nikaanza kulia, akifunza nikaanza kulia kwa class. Then she's like, class ikiisha ukuje unione. But sasa nikikumbuka hizo threats and everything, I was just like no. So I was scared, so sikusema anything. Then nikaendanga nikachukua pills zingine, nikaenda tukapata na madawa mingi, zilikuwa tu madawa madawa, nikamezanga.
Wapi?
Hiyo imepata kama nimeenda kuvisit my mom, nimeenda kuvisit my mom, nilichukua tu hizo pills nikameza zote, but ai, jioni imefika niko sawa, anything, nothing happened.
Aha, ukameza.
It's not nothing happened, but I wanted to end it that day and nothing happened. Ah, sasa mi nikasema tu hapana, hapa place imefika, I just think like I am tired, I am tired. So nikasemanga, I remember it was on a Thursday, ilikuwa Thursday. So hiyo siku, that morning, that rapist alikujanga akanibaka that morning. After kunibaka akanipiga, alinipiganga, I don't remember what alinipiganga, but alinipiganga hiyo siku nikalia, nakumbuka nikitoka kwa nyumba nikimwambia aje, this time, like nilimwambia this time leo nikatoka, like nilikuwa sure naenda kumreport hiyo siku. Akaanza kuniambia ati ni mimi unanithreaten tena, akanipiga.
Ulikuwa unaenda kumripoti wapi, kwa police station ama kwa wazazi?
Kwa it was either my dad mwingine nilikutana na yeye wa kwanza, my dad ama my mom. I started writing a letter. Nakumbuka nikidraft, I wrote and I wrote everything from mwanzo, from nilikuwa nimepigwa, from venye amelala na mimi, from time nakumbuka nikikuwa na hiyo kati yangu, niliandika everything, like it was detailed there. My mama akakuja, so mi nilifika kwa nyumba kama kawaida, huyo akasema nataka kulala na mimi. Ah, mi si nilikuwa, but nakumbuka that day hiyo ya mwisho nilikuwanga nalia, like nilikuwa nalia hata nisa tunalia ni sawa, alikuwa ananipiga sasa nalala na mimi ananipiga, na baada alikam kuna day time alikam mingi ndani yangu akanibaianga DP2. Yote hata mimi sijui P2 ni nini, akanibaianga DP2 akanipea nikameza. So si hiyo siku nilikuwa nalia, like I was crying.
P2 mtoto wa class 6. Anyway, class 6 sasa hapo ulikuwa umefika 12, si ndio?
Yeah, I think hapo niko 12 ama 13, but nishakuwa kuwa nikam, but alikuwa na girlfriend.
Hakuwa na girlfriend?
Sigeta ni mtu unajua, hata hizo time alikuwanga na madem, alikuwanga na tembea, alikuwa na wasichana, hata msichana, wasichana, alikuwa na wasichana. Na time amekuja na wasichana wake ananifukuza, alikuwa ananitoa mapema ndio pia nisiri. But hiyo siku alika mingi, alafu ananiambia ati juu nimelia anaenda kurudia tena juu sasa nalia. So mimi nilikuwa najiambia tu kiroho, ah, wacha tu afanye yake ya mwisho. Mimi hata sikuwa najali hiyo siku. Nilikuwa nafaa, ah, wafanye venye anataka, hata sikuwa namsumbua, nilikuwa tu afanye venye anataka.
Barua mamako ashasoma ama bado?
Sasa hii ni Thursday, sasa sijui kama amesoma ama hajasoma. So mimi nafaa kurudi shule on Monday, on Friday, sorry. So nikirudi shule, kumbe mamangu alikuja shule, kumaanisha alisoma. So mamangu anakuja shule, nikampata, alikuwa na rafiki yake. So nikishampata, it's like alikuwa analia, macho yake ilikuwa red. So ni
Mamako? Aha.
Akanihaga, akaniuliza chenye nilimwandikia ni ukweli. Nikamnodia kichwa, nikasema ni ukweli. Huyo rafiki kama aunti yangu akanichukua, akanihug, akaniambia tu itakuwa sawa. So akanichukua akanipeleka some nearby place, tukakaa. So akaniambia like nianze kuexplain venye ilikuwa nini nini. Then it was still fresh kwa akili yangu, nilishindwanga kuongea, nikaanza tu kulia. Then my aunt is like, it's okay, I believe you. My dad kupigiwa, my dad was like, mama yangu, I am sorry. Venye nimemwita tu na najua tu, people who know me watajua tu. So akaniambia like, I am sorry for whatever happened. I am really really sorry. Like he apologized ile sijui alikuwa na feel guilty. Time alifika home, step mother yangu akapiga simu. Akaanza kusema ati sijui ni nini tunamharibia nyumba, ati huyo msichana hizo vitu anasema ati yeye anajuaje sex ni nini. Alikuwa anaongea vibaya, akaanza kusema ati sijui mimi ndo nilikuwa na seduce kijana wake. Wacha nikwambie, hakuna mtu hakusema. My mama akaniita akaniambia like, don't tell anyone about this. Magi gik ma kiwacho to magi gik maketho ot, kik inyis ng'ato, mago gik mabro Kelo with quote. Aliniambia like nisiseme hizo ndizo zinaleta sijui aibu nini nini, I should not tell anyone.
She was more concerned with public opinion
Unasema was using the wrong tense. She is
until now.
Anakuanga hivyo, yeye ni mtu mwenye anajali what people will say. Mi bado I was scared.
Huyu kijana hakufanyiwa chochote.
My dad alimpiganga close to kumuua kwanza that night. Hadi akaniambia, my dad alinipiganga siku, akaniambia huyu anaua. Alipiga akasema ati sasa akanitaja, alikuwa ananitaka, akaniambia huyu naua, mnazika. Kwani malaya ni pesa ngapi yenye sijui inaweza nishinda? Sasa like alimwambia mtu alimpiganga
Nani alikuwa anasema hivyo?
my dad. Ati the way
Yeye alikuwa anasema kwani malaya ni pesa ngapi?
alikuwa anasema ati the way I have money, mbona ungeniambia ati nikuletee malaya? You just saw my daughter, my only daughter. Kwani malaya ni shilingi ngapi itanishinda kununua? Eh?
Lakini
Nini nini? Sasa alikuwa anamwambia vitu kama hizo.
did the guy deny it ama alikubali?
Malipika. Alideny at first juu mamake alikuwa anamwambia katae, but eventually alikubali. Alikubali, akaniombanga apology. Hadi nakumbuka kuna time hapa alinipigianga chini ya maji akiniomba msamaha. This time sasa nilikuwa nimeshanunuliwa simu.
That is irrelevant. In front of the family, did he accept? Achana na chini ya maji mbele ya
Alikubali, alikujanga akakubali, aliambia my dad it's true, whatever he did it's true and he's sorry, anaomba kama anaweza nipigia hadi apologize. Alikujanga akakubali eventually, but mara ya kwanza mamake alikuwa amemwambia akatae.
After amepigwa, did he stop?
Aliwacha juu sasa sikuwa naishi na wao, but when I went back aliniulizanga tena kama naweza lala naye. Nikamwambia, nilimuulizanga tu uko serious, mimi nitakusema tena.
That person was not sorry one bit.
But anyway, rapist ni rapist tu, huyo mjinga tu kwenye yako. So that is how it happened. Alafu sasa si ndio hiyo nini nini, nikakujanga kuingia relationship sasa later later. Sasa hii ni ya baadaye, this one I'm just going to take it quick.